Watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Onyo la maafisa wa usalama linajiri baada ya kreti zaidi ya 4 za pombe haramu kunaswa kaunti ya Embu. Mwanahabari wetu Catherine Saina na maelezo zaidi.
Pombe hiyo gushi iliyonaswa na maafisa hao wa polisi ilikuwa ni pamoja na kreti 40 ya aina tofauti ya vinywaji. Pombe hiyo ikinaswa baada ya maafisa hao wa polisi kulivamia duka moja eneo la Kageri katika soko la Siakango, na kukamatwa kwa pombe hiyo ilipelekea maafisa hao kuzidisha msako. Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Bwana Nicholas Maina aliongoza msako huo alitoa wito kwa wakazi kutoa habari muhimu kwa polisi kama njia ya kuangamiza pombe hiyo haramu.
Kamanda wa polisi Embu County. Ombi langu kwa wananchi ni kwamba wakati wa msimu wa Krismasi na tunapotarajia kukaribisha mwaka mpya, ni vizuri tujikinge sisi wenyewe, tuchukue tahadhari zile vitu ambazo tunatumia, kama ni pombe. Ukiamua kukunywa pombe, kunywa pombe ambayo inajua ni ile pombe ambayo imeidhinishwa na serikali. Unanunua kwa kituo cha kuuza pombe ambacho ni salama.
Afisa wa uchunguzi wa jinai kaunti ya Embu James Githinji naye amesisitiza kuwa maafisa wa DCI wameimarisha shughuli zao na kushirikiana na mashirika yote ili kutibua mbinu mpya inayotumiwa na watengenezaji pombe hiyo gushi na haramu.
40 crates of counterfeit beer. We've commenced investigations. We are doing a joint multi-agency verification so that we are able to make sure that we've confirmed that this beer is unfit for human consumption. As we speak, we've already engaged KRA. We've been able to confirm that the revenue stamps appearing on the beer are fake.
Aidha, anahoji kuwa hawatalegeza kamba hadi wahalifu wote wafikishwe mahakamani.
We are doing a joint multi-agency verification so that we are able to make sure that we've confirmed that this beer is unfit for human consumption.
Catherine Saina, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji.